Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inayohusika na maafa na majanga inaitwa Sukos Kova Foundation. Leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kuchanja hapa hospitali ya Muhimbili na nimepokelewa vizuri. Nimewakuta wateja wenzangu wengi sana kama wanavyoonekana hapo nyuma. Ni mahali tulivu kabisa. Kitu kikubwa ni kwamba hii chanjo nimeona katika mitandao mbalimbali kuna watu wanajaribu kama kuleta kama ubishi ubishi hivi, kama wana wasiwasi. Ukweli ni kwamba ni chanjo nzuri. Mimi mwenyewe nimechanjwa hapa, sijisikii chochote, yani ni mzima kabisa, pamoja na umri wangu zaidi ya miaka 60. Na nimewauliza watu wengine ambao wamechanjwa siku mbili tatu, hata wiki moja iliyopita, hawana tatizo lolote. Kwa hiyo watu waache yale maneno ambayo ni ya watu ambao si wataalamu. Ni maneno ya mitaani tu kwamba labda ukichanjwa itakuwa hivi itakuwa hivi. Sio kweli. Mi naona hali ya ugonjwa huu ninavyouona mimi, napata ripoti za watu wengi wanapoteza maisha yao. Ni bora usiwe mmoja katika wale ambao wewe au ndugu yako atajuta kwamba kwa nini sikufanya jambo fulani, kumbe nisingepoteza maisha. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaja wakaenda katika vituo mbalimbali, wakaenda wakachanja, na kama Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Tanzania, Waziri Mkuu, makamu wa rais na viongozi wengine wote wamechanja, hasa wewe nani uone kwamba haiwezekani? Kwa hiyo ni vizuri tu mimi nafikiri pia kwa kupitia taasisi yangu kwamba watu waende wachanje, sioni kama kuna tatizo. Na hata kule Ulaya, kwa sisi tunaopenda mambo ya mpira, watu wa michezo, unaona siku hizi watu wameanza kujaa katika viwanja. Kwa nini wamejaa katika viwanja sasa hivi? Ni kwa sababu wanajiamini sasa, wamefanya nini? Wamepata chanjo. Sasa kama watu wengine wanafanya hivyo, wewe unangoja nini? Mimi naomba sasa hivi hapo ulipo, ondoka na familia yako, nenda katika chanjo na usiwavunje moyo. Na wale wengine, wewe ni balozi wa kueleza kwamba bwana, nimechanjwa na hakuna tatizo.
Naitwa Bi Zuhura Mauona, ni kaimu mkurugenzi huduma za uuguzi na ukunga Hospitali ya Taifa Muhimbili. Labda niseme tu kwamba zoezi la chanjo linaendelea na hospitali imejipanga vizuri. Tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa, wateja wengi wanajitokeza kwa ajili ya kuja kupata chanjo. Kitu tu kimoja ambacho naomba niwakumbushe wateja wetu ambao wanakuja kuchanja, ni vizuri wanakuja kupata chanjo, ni vizuri kuhakikisha kwamba wanakuja na vitu vifuatavyo. Kwanza, anaweza akaja na kitambulisho kimoja kati ya hivi vinne nitakavyovitaja. Anaweza akaja na kitambulisho cha uraia ambacho tunajua kama NIDA, anaweza akaja na passport au pasi ya kusafiria, lakini pia anaweza akaja na leseni ya gari, na mwisho anaweza akaja na kitambulisho cha mpiga kura. Utaratibu tulioweka ni mzuri sana. Kuna sehemu ambayo watakuta watoa huduma wamekaa wamejipanga na kuwaelekeza. Tunachowasihi wateja wetu ni kuhakikisha kwamba maelekezo wanayopewa na wahudumu wanayazingatia. Tunawakaribisha sana Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kupata chanjo yao. Asante.